Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wazuri wa Mungu mnaonisikiliza. Mungu awabariki sana. Wazazi pia, walezi ambao mnaungana na mimi katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapokea neno la Mungu. Mungu awabariki sana sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha leo, alafu tuweze kuendelea. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, Mungu unayeheshimiwa sana juu sana, lakini pia chini hapa duniani na hata chini kabisa, Mungu wewe unaheshimiwa. Baba, katika jina la Yesu naomba tufundishe kwa uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, tukayaelewe maneno yako na kuyaishi, yakatubadilishe na yakabariki maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza, na wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza ndio umeanza kutufuatilia, karibu sana kwenye vipindi vyetu. Tumeanza somo zuri la amri 10 za Mungu, lakini pia kuna vipindi vingine vya somo la kwanza kabisa kwa habari ya historia ya Biblia, na bado tunaendelea na somo hilo. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtazamaji mpya, karibu tembelea YouTube channel yetu, nenda pale kachague vipindi vya watoto wa Mungu, anza kujifunza taratibu. Na nikushawishi wewe mzazi mlezi ambaye unafuatilia vipindi vyetu hivi, jitahidi. Wakati mwingine mtoto anaweza asijifunze tu kwenye, yani katika swala zima la kujifunza, mtoto hajifunzi tu kwa kusoma peke yake darasani na kuandika, lakini pia hata kwa kusikiliza. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kawa amechoka kusoma, amechoka kuandika, unamwekea audio au video kama hizi, anasikiliza, basi anaendelea kujifunza maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hakikisha mzazi unamsimamia mtoto. Wakati mwingine mtoto anaweza siwe na hiyo ratiba, lakini mzazi hebu hakikisha kwamba anajifunza neno la Mungu. Na nilisema kule mwanzoni kabisa kwamba maono yetu ni kuwa na vipindi vya watoto kuanzia wadogo kabisa 3 to 5 kuwa na madarasa yao, 6 mpaka 8 kuwa na madarasa yao, 9 mpaka 13 ndio hivi vipindi ambavyo tunaendelea navyo, na ile miaka kuanzia 14 mpaka 17 kuna vipindi vyao, kuna masomo yao mazuri. Kwa hiyo tunaendelea na taratibu, tunatafuta vyombo vitakavyoturuhusu kufanya vizuri katika vipindi vyetu. Kwa hiyo karibu sana, utusapoti, utuombee. Kwa hiyo watoto wote wadogo tutawafikia. Endeleeni kumuomba Mungu. Kuna watu wanatamani sana tuanze vile kufundisha vile vipindi vya miaka 3 mpaka 5. Endeleeni kutuombea. Na sisi shauku yetu ni hiyo, nina mzigo kufikia huko, lakini nguvu ya kufika huko bado. Kwa hiyo wakati mwingine neno linasema wataendaje wasipopelekwa. Kwa hiyo tuwezeshe, tunatengeneza vipindi vya kiroho, masomo mazuri kama tunavyofundisha wa miaka 9 mpaka 13. Tunatamani watoto, na mzazi msimamie mtoto Jumamosi, hakikisha kwamba anasikiliza. Na Jumamosi inayokuja nitatoa mtihani kama ulivyo utaratibu wetu. Nitatoa mtihani wa juu ya hizi amri 10 za Mungu. Leo tunaenda kuangalia amri ya 5. Kwa hiyo Jumamosi inayokuja nitatunga mtihani, nitautuma kwenye ile group letu la WhatsApp, ambapo wazazi ni rahisi ku-access, kumtolea mtoto mtihani afanye. Unajua mtoto hawezi kuziishi amri. Nilishafundisha hapa nikasema, mtoto mzuri wa Mungu huwezi ukaziishi amri ambazo hauna ndani. Yaani lazima uwe na taarifa, lazima uwe na mafundisho ndani, alafu unayatii. Neno la Mungu lina tabia ya kumkomboa mtu kutoka kwenye uharibifu wa shetani unaosababishwa na dhambi. Alafu neno hilo hilo lina, baada ya kuondoa hizo laana na maharibifu yote ya shetani, lina tabia ya kukubariki, kukuongeza, kukufanikisha. Unakuwa kichwa na sio kuwa mkia, lakini ni baada umejifunza neno. Na ndio maana ukisoma Biblia, mtoto mzuri wa Mungu na mzazi unanisikiliza, Yesu katika mahubiri yake yote alitumia asilimia nyingi sana kufundisha kuliko kuhubiri. Kawafundisha watu. Na hata baadaye alipoondoka akasema, nitawachieni, namwomba Baba Roho Mtakatifu aje kuwasaidia, kuwafundisha, kuwakumbusha yote mnayopaswa kufanya na kufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi, mlezi na wewe mtoto, na nimesema kabisa hapa, nishakutangaza nikasema ikiwa unataka mafundisho yetu haya ya watoto, labda unataka flash, wasiliana na sisi kwenye namba zinazopita hapa. Utawasiliana na watu wetu hawa wa IT Ujuzi, watakutengenezea kwa gharama nzuri ambayo mtoto ataweza kusikiliza. Jumamosi asikilize, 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 asikilize. Yaani unajua watoto wanazijua sana nyimbo za mafundisho ya humu duniani. Unakuta anaimba nyimbo ya fulani anaijua, nyimbo ya msanii fulani anaijua, kuiimba na kuicheza. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaisikiliza mara kwa mara. Kwa hiyo amini kabisa, na hata Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa jinsi ambavyo unafanya bidii kuhakikisha kwamba mtoto wako anasikia kipindi. Usione gharama. Mimi juzi nilikuwa namnunulia mwanangu vitabu vya kujifunza, nimetumia gharama kubwa. Tumia gharama kubwa kwa sababu najua bado hajaweza kusoma, najua tu kusema hii ni saundi kuu, hii ni saundi sijui bu. Lakini nimemnunulia vitabu ambavyo vinafanana na umri wake. Gharama kubwa. Ana vingine anavichana, ndio huo huo siku nyingine alichana siku hiyo hiyo. Lakini kuna vitu na vipanda ndani ya ufahamu wake kwa gharama kubwa. Kwa hiyo isifike mahali mzazi ukaona ni gharama. Tuwasiliane na sisi. Unahitaji flash za mafundisho, amri ya kwanza mpaka ya ngapi, tunakuwekea vizuri, utachangia gharama ambayo ni inafanana. Alafu msaidie mtoto ajifunze. Yaani katika vitu ambavyo unaweza kumsaidia mtoto ni kumpa mafundisho sahihi. Hayo mafundisho sahihi yatamjenga binafsi, alafu mafundisho sahihi yatamlinda, hayo mafundisho binafsi yatamkomboa kwenye laana, hayo mafundisho yatambariki, kwa sababu neno la Mungu lina tabia ya kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko na hili somo la amri 10 za Mungu, na leo tuko amri ya 5, ni sehemu ya 5 ya vipindi vyetu. Sasa tutaenda kuiangalia amri hii ya 5. Biblia Takatifu inasema kutoka ile sura ni ya 20, tutasoma mstari ule wa 12. Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe sana, mtoto mzuri wa Mungu. Sasa huyu ni Mungu amesema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Na hii niseme hata kwa watu wazima. Tukiwa ni mtu mzima umefuatilia kipindi hiki cha watoto. Kuna baadhi ya watu wanashindwa kuwaheshimu wazazi wao kwa sababu unajua hakunisomesha, alinikataa, hakunisaidia chochote. Nisikilize vizuri. Ni agizo, ni amri ya Mungu kwamba tunatakiwa kuwaheshimu. Mungu anasema muheshimu baba yako na mama yako. Yaani hata awaje, mtoto mzuri wa Mungu unanisikiliza, hata mzazi wako awaje, usijaribu hata siku moja kumjibu kama unavyojibu marafiki zako. Usijaribu hata siku moja amekupa majukumu ukaacha kuyafanya kwa sababu tu baba bana huwa anakunywaga pombe. Baba alinisemesha, mama alinisemesha neno baya, sifanyi na mimi. Hapana. Ni kweli kuna saa wazazi, na Biblia imewaonya wazazi, enyi wazazi, ishini na watoto wenu vizuri na wala msiwachokoze. Biblia imesema hivyo. Watoto wazuri wa Mungu mnaonisikiliza, ili mbarikiwe katika hii dunia. Na hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Yaani amri zote ambazo tumezisoma hakuna ambayo yenye ahadi, isipokuwa hii anasema hivi, ili Mwenyezi Mungu, ili siku zako zipate kuwa nyingi. Kwa hiyo maana yake urefu wa maisha hapa duniani unategemeana pia na unavyowaheshimu wazazi wako. Yaani jinsi gani unalipa heshima kwa wazazi wako, baba yako na mama yako.
Na Biblia inaposema mheshimu baba yako na mama yako, haina maana tu wale waliokuzaa. Inawezekana kabisa Mungu kuna wazazi amekuletea, wanakulea pale nyumbani. Inaweza kuwa ni kaka yako, inaweza kuwa ni dada yako, inaweza kuwa ni mjomba, ni shangazi, ni babu, ni bibi. Huyu amegeuka kuwa baba yako na mama yako. Unatakiwa uwaheshimu. Yaani mpaka unaona mpaka Mungu anasema waheshimu baba yako na mama yako. Yaani katika amri 10 ameweka hii. Maana yake kuna kitu hapo Mungu amekiweka kikubwa sana cha baraka cha baraka kwa ajili ya kwako, mtoto mzuri wa Mungu. Walimu wako kule shuleni, hao ni wazazi wako. Hawatofautiani na wazazi wako kwa sababu wanakuelekeza mafundisho sahihi ya kufanya. Kwa hiyo waheshimu sana baba yako na mama yako ili uweze kubarikiwa na kufanikiwa hapa duniani. Na kuna wakati mwingine kuna usemi unasema wazazi ni Mungu wako wa pili hapa duniani. Yaani kwa heshima ya baba na mama. Kama hauna, hawapo, wako wengine wa kukuzaa, wapo wengine ambao Mungu amekuletea. Hao ni wazazi wako. Waheshimu kabisa, waheshimu. Nitakutolea mfano mmoja. Kuna Nuhu alivyotoka kwenye ile safina, alikuwa na watoto wake watatu, Kanani, Shem na Yafet. Biblia inasema ukisoma Mwanzo, nenda kusoma ile Mwanzo sura ya 9 pale, utakuta hii habari. Siku moja Nuhu akalima, akapata mazao, akatengeneza divai yake, akanywa. Biblia inasema akanywa akalewa. Katika kulewa akawa nguo zake zimekaa vibaya, amekaa uchi. Biblia inasema huyu Kanani alipomkuta baba yake yuko uchi, akamcheka sana. Ah, baba amezingua, amelewa. Akaenda akamwambia ndugu zake, njoeni sasa, njoeni mkamuone baba kule kazingua, amekunywa pombe, kalewa, yuko uchi wa mnyama. Sasa wale wengine Shem na Yafet waliposikia hiyo habari hawakufurahia kama ndugu yao alivyokuwa anacheka. Anamcheka baba yake. Sio vizuri kumcheka baba yako. Sio vizuri kumcheka mama yako. Hata kama anakunywa pombe, anatukana, mama anazingua, yani mama yuko hivi hivi. Hapana, unatakiwa uwaheshimu. Yani wewe kwa nini umdharau mzazi ambaye mtu ambaye amekuleta wewe duniani? Yaani Mungu kamwamini, akakupitisha wewe kwenye tumbo lake, akakuleta duniani, akakubeba miezi 9. Alafu wewe uje umdharau. Yaani Mungu amemheshimu, ameona anaweza kukuzaa wewe. Alafu wewe mbona unataka kumdharau? Yaani unajua ukimdharau mama yako na baba yako ni sawa sawa na kumdharau na Mungu mwenyewe. Yaani maana yake Mungu, wewe hawa wazazi ulionipa mimi hawanifai, wakati Mungu ameona kabisa wanafaa. Ndio maana kuna usemi unasema kitanda huwa hakizai haramu. Yaani hata kama wewe mimba yako imetungwa kwenye, mnafahamu kisa kile cha Suleiman. Suleimani namna alivyopatikana, ile ilikuwa ni ndoa ya watu. Soma Biblia vizuri. Daudi akaenda akamchukua yule mke wa mwanajeshi wake. Lakini Suleiman ndio huyo amekuja amekuwa mfalme mwenye hekima ambaye hajawahi kutokea duniani. Kwa hiyo hata kama mazingira yaliyotokea kwamba wewe sijui ni mtoto wa nje ya ndoa, mtoto mzuri, usivunjike moyo. Muamini Mungu, alafu mheshimu mzazi wako. Hivyo ndivyo namna ambavyo Mungu ameruhusu kukuleta duniani na amemwamini huyo mzazi. Kwani umdharau? Mpe heshima yake anayostahili. Ukimpa heshima, yeye akikukosea, akikudharau, wewe unabarikiwa na Mungu, kwa sababu Mungu anasema waheshimu upate heri na miaka. Kwa hiyo ukimheshimu tu mzazi, uwe na uhakika wewe unaishi miaka mingi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, wale ndugu zake walipomuona ndugu yao anacheka na furahi kitendo cha baba yake amekunywa, baba amezingua, amelewa, tena mkamuone baba yuko uchi. Basi wale wenzake wakasikia vibaya ile habari. Biblia inasema wao wakachukua shuka. Jamani, tujifunze kuwasitiri wazazi wetu, tuwafichie aibu yao, hata kama hawafanyi vizuri, hata kama ikoje, tujifunze kuwasitiri wazazi wetu. Utabarikiwa hapa duniani, mtoto mzuri wa Mungu. Kwa hiyo wale waliposikia habari wakaumizwa kwanza, baba yao, yaani baba yao amelewa, ndio amekosea. Wakachukua shuka. Biblia inasema wakachukua shuka, wasimuone hata namna ambavyo amelewa amekaa uchi. Wakachukua shuka wakarudi kinyume nyume, wakaenda wakamfunika, wakamchukua baba yao, Wakampeleka kitandani, wakamwacha akalala, akalala mpaka akaja akaamka baadaye, pombe ikamwisha. Wale wenzake wale wakamwambia, baba, kwa kweli kuna jambo limetokea, hatukulifurahia, lakini ndugu yetu alikucheka baba. Baba, wakati mwingine usifanye hivi. Sasa wakamjulisha Nuhu kwamba Kanaani alichokifanya. Kwa hiyo Nuhu akufurahishwa kwamba mwanae alimcheka. Biblia inasema ukisoma kwenye Mungu akamwachia laana. Mungu akawabariki wale wengine, akamwambia Kanaani, wewe utakuwa mtumwa wa ndugu zako, utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Akawabarikia wale wawili, akawaambia nyie mtafanikiwa. Na ni kweli, yani Kanaani akawa ni mtumwa wa ndugu zake. Na kuna baadhi ya watu wanahusianisha bara letu la Afrika kwamba ndo uzao wa huyu ndugu aliyemcheka baba yake, kwamba hawa ndo maana kila siku hawa wanaonekana ni watumwa wa wazungu. Sisi kila siku tunategemea kutoka kule, kila kitu tunategemea misaada kule. Wengine wanasema hii ndio ile laana yule jamaa aliyemcheka baba yake. Kwa hiyo naomba watoto wazuri wa Mungu, nawafundisha mimi mwalimu wenu hapa kwa gharama kubwa kabisa. Unatumia MB za baba, unatumia MB za mama kujifunza hichi kitu. Waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu sana. Wakati mwingine baba anaweza kuwa anampiga mama na unaona kabisa huna uwezo, ukijaribu kuingilia na yeye anakuchanganya baba, lakini usimdharau baba yako, usimchukie baba yako. Yaani huyo ndo Mungu kakupa, yaani huyo ndo Mungu kakupa, na Mungu ameamini kwamba hapo ndo wewe unatakiwa kuwa. Kuna baba wengi sana duniani, kwa nini amekupa huyo? Kwa hiyo waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi hapa duniani. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, jitahidi sana waombe msamaha unapokosea, na kama bado upo una chuki moyoni, una uchungu moyoni, una hasira moyoni kwamba baba alinifanyia hivi, baba alimfanyia hivi mama yangu, kuna sehemu fulani sitamani kusema sana sababu tunaona na watu wengi, baba mmoja akampiga mke wake mpaka akamvunja mguu, vunja kabisa mguu. Baba piga kwa sababu ya pombe, piga kanyaga mke wake kavunjika mguu. Watoto wapo wanaona. Kwa hiyo unakuwa na uchungu kwamba mama yangu anatembelea magongo, baba akamvunja mguu. Inawezekana mazingira kama hayo yametokea, lakini jifunze mtoto mzuri wa Mungu kumheshimu baba yako. Usimwekee chuki, uchungu moyoni, itakutafuna, utapata laana. Muombe Mungu akusaidie kuweza kusamehe, na muombe baba yako, muombe mama yako kwamba Mungu wasaidie wazazi wangu wafanikiwe, wasaidie wazazi wangu wasigombane, wasaidie wazazi wangu wafanikiwe katika biashara, kazi wanazozifanya, wapate fedha za malipo yako ya ada. Waombee wazazi wako. Usiwe sehemu ya kuchukua laana kwa kushiriki chuki ya ugomvi kati ya baba na mama pale nyumbani ambao umeuona. Usifanye hivyo. Sawa, mtoto mzuri wa Mungu, mimi nakuombea. Hakikisha kwamba unakuwa ni mtoto mzuri wa maombi, kusaidia kukemea zile roho za magomvi pale nyumbani, kuomba amani. Yesu Kristo ni amani. Sehemu nyingine Yesu Kristo anasema amani ni wapayo mimi ni tofauti na ile ambayo inatolewa na ulimwengu huu. Kwa hiyo wakati mwingine tumuombe Yesu ambaye ni amani, alete amani kwenye familia, amani kwenye masomo yako. Unaposema amani kwenye masomo yako, tafsiri yake Mungu anakupa mafanikio kwenye masomo yako. Unakuwa na akili darasani, unayaweza masomo, unawaelewa walimu. Yote hii ni Yesu anafanya. Yesu anafanya. Basi nikuombee, tukutane tena Jumamosi nyingine ijayo. Nimesema nitatuma mtihani kwenye ile group letu la WhatsApp. Kama mzazi mlezi hujajiunga, basi fanya, tutumie message kwenye namba ya Voda ndio iko WhatsApp. Tukuunge kwenye group letu hili, alafu tutatuma mtihani utapo watoto, baadaye nitatuma pia na masahisho kwenye ile group, alafu mtoto endelea kujifunza. Bwana Yesu akutunze sana. Nitakwenda kukuombea. Nikukumbushe usisahau kutusupport wewe mzazi, mlezi, mtoto mzuri wa Mungu, mwambie baba, mwambie mama, hebu tumsupport mtumishi wa Mungu Mwalimu Kishimbo afanye vipindi pia vya wadogo zetu na kaka zetu. Kwa hiyo tutaweza hivyo tukiwa na vifaa vyetu, tutaweza hivyo. Na Mungu akutunze sana. Ukituma sadaka yako tujulishe, tuendelee kukuombea, tutumie pia na jina lako katika jina la Yesu. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu mwema na wakati huu wa baraka. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukambariki mtoto huyu ambaye amenisikiliza. Kambariki pia na mzazi huyu ambaye amenisikiliza, amemsaidia mtoto wake kusikia hili neno, kuyasikia haya mafundisho. Mungu, katika jina la Yesu naomba saidie katika utendaji. Naomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu, tutayaweza mambo yote katika wewe, ututie nguvu. Naomba kawatie nguvu watoto ambao wananisikiliza, watie nguvu watoto wanaonifuatilia katika jina la Yesu. Uwabariki, uwaongoze kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtoto mzuri wa Mungu. Tukutane tena Jumamosi ijayo, Mungu akijalia. Amen.
Akiwa upande wetu, ni nani?